Madam Sichiki Forodhani.
Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Rashid Ali Juma amesema hatua hiyo ni muhimu katika kuhakikisha maeneo hayo yanabaki salama chini ya usimamizi wa serikali na kulinda historia iliyopo. Akitoa tamko hilo wakati akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa wizara ya kipindi cha robo ya tatu ya Januari hadi Machi kwa mwaka wa fedha wa 2016-2017 kwa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii ya Baraza la Wawakilishi.
Kwa upande wa kazi za kawaida, Tanzania shilingi bilioni 2.7 ni mishahara na Tanzania shilingi bilioni 1.8 ni matumizi mengineyo na ruzuku kwa taasisi mbalimbali zilizopo chini ya wizara. Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 958 laki 6 ni kati ya hizo Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 558 na laki 6 ni kwa ajili ya mishahara na Tanzania shilingi bilioni 1.4 kwa matumizi mengineyo.
Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii ya Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata ameelezea kuridhishwa na utekelezaji wa wizara hiyo kwa kuwa kuna mabadiliko makubwa katika sekta zinazosimamiwa hasa sekta ya habari.
Maagizo tuliyoyatoa kama kamati yametekelezwa kwa asilimia nzuri sana, lakini tunaipongeza serikali kwa jumla kwamba yale yote tuliowaombea wenzetu ili wafanikiwe, hasa tukiangalia kwamba mwenendo wa vyombo vyetu vya habari tunategemea viwe vya kisasa, viwe katika ushindani, hilo limeonekana. Sasa hivi television Pemba unaiona uzuri, hata hapa maandalizi yetu ya vipindi vimekuwa vizuri.
Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari, Utalii ya Baraza la Wawakilishi ilitembelea mnara wa kurushia matangazo huko Bungi na kuangalia uharibifu wa mazingira, ambapo naibu waziri wa habari Mheshimiwa Chum Kombo Hamis ameahidi kulipatia ufumbuzi swala hilo.
Changamoto mlizoziona tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi, na hii hali halisi ya mazingira ambayo yapo, tumeshakuja kuona hii hali zaidi ya mara moja pamoja na Mheshimiwa Waziri.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.